Wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio. Mungu awabariki sana ndugu zetu pia wa praise team. Kazi yenu ni njema na ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea. Leo ni siku ya 9 katika mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40, na tuna neno la Mungu ambalo Mungu amelituma katikati yetu. Kwa neema ya Mungu tunaendelea na mada inayosema kusudi la kuwepo. Kusudi la kuwepo. A sense of purpose. A sense of purpose. Kusudi la kuwepo. Na tumeangalia mambo mengi tangu tumeanza, lakini neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 na mstari wa 9. Na hapa tuna neno fupi kabisa linasema, unafanya nini hapa? What are you doing here? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Na tumeangalia mambo mengi makubwa ya msingi ya kitheolojia na mambo mengi ambayo tumeyaona na kuyafikiri. Tumeangalia juu ya shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako, a sense of purpose attack, ambayo tumezungumza kwa siku kadhaa, lakini darasa la asubuhi ya leo tunataka kusonga mbele zaidi ya hapo, na tafadhali sasa uchukue diary ya kwako kwa ajili ya kuendelea na mafundisho yetu ya asubuhi ya leo. Asubuhi hii tunazungumza juu ya nenda kwenye kiwango chako, nenda kwenye kiwango chako, nenda kwenye kiwango chako. From test to testimony, from test to testimony, test for testimony, from test to testimony. Na mimi nataka ni kuombe tafadhali tusome pamoja katika kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza mstari wa 39 mpaka wa 59. Luka mlango wa kwanza mstari wa 39 mpaka wa 56. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milima kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowapia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Tafadhali usome pamoja nami pia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, huo mlango wa 19 mstari wa 15 mpaka wa 19. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 15 mpaka wa 19.
Na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Eliya, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomuinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima kwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Na tusome kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa kwanza mstari wa 7 mpaka wa 14. Kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa kwanza mstari wa 7 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi: akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo? Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Wafalme wa Pili, Biblia inasema hivi. Wafalme wa Pili mlango wa pili, excuse me. Wafalme wa Pili mlango wa pili. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 7, excuse me. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 7 mpaka wa Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 7 mpaka wa 14. Biblia inasema, basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kukabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordan. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga yale maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huko, Elisha akavuka. Na hili ndio neno la Mungu. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu asubuhi ya leo. Unatuwazia mawazo ya amani, upende kusema na kanisa lako waziwazi. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Wabariki watu wako na pumzi ya neno lako kwa damu yako takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kuangalia kichwa kinachosema nenda kwenye kiwango chako. Bado tunaangalia juu ya kusudi la kuwepo, a sense of purpose, na tunaangalia hapa asubuhi hii juu ya kichwa kinachosema nenda kwenye kiwango chako. Na tunayo mawazo ya kufikirika pale, from test to testimony, from test to testimony. Kila jaribu linatengeneza ushuhuda Katika maisha yetu. Na kuna watu wanataka jaribu bila, wanataka ushuhuda bila jaribu, lakini test for testimony. Na hapa tunazungumza juu ya nenda kwenye kiwango chako, na ninaanza kuzungumza pengine na kufundisha ni namna gani kama ulikuwa ume lose sense of purpose, ulikuwa umepoteza kusudi la wewe kuwepo, namna gani unaweza ukarecover na ukarudi kwenye kusudi la wewe kuwepo, au kurudi kwenye kusudi la kuwepo. Namna gani unaweza ukarudi kwenye kusudi la kuwepo kama ulikuwa umepoteza sense of purpose kwa jambo lolote katika maisha yako, ni namna gani unaweza ukarudi kwenye kusudi la kuwepo. Mtu wa kwanza ambaye tunaweza tukaangalia na kujifunza asubuhi ya leo ni Mama Maria, mama wa Yesu, au Mariamu, mama yake Yesu. Huyu binti ni binti bikira na ni binti ambaye alipata nafasi ya kutembelewa na malaika Gabrieli nyumbani akiwa peke yake, na malaika akamtangazia kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akiwa ameposwa na kijana au mchumba wake aliyekuwa anaitwa Yusufu. Na Mariamu akamwambia malaika, nitajuaje neno hili maana simjui mume? Malaika akamwambia, Roho wa Bwana atakujilia juu yako na kivuli cha aliye juu kitakufunika, kwa kuwa kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na Biblia ninayosoma inaniambia tangu wakati ule, kama ilivyokuwa kawaida ya mwanadamu na kawaida ya familia nyingi, Yusufu kwanza ndiye aliyeanza ku left, yani alimute au alimblock Mariamu, akakosa mawasiliano na mchumba wake. Huyo alikuwa ndio mtu wa kwanza aliyeandikwa pia katika Biblia kwamba Yusufu aliazimia kumwacha rohoni, akaona asimwaibishe, akaamua kumute, akanyamaza. Na Mariamu akabakia peke yake. Na lazima ufikiri pamoja nami ya kwamba changamoto ambayo aliipata Mariamu, nimewahi kufundisha hapa nikasema ni rahisi sana kusoma kwenye Biblia, lakini changamoto ambayo Mariamu aliipata alipotangaziwa hapa kwamba anapata mimba, kwake lilikuwa ni tatizo kubwa tu. Ndio maana nataka nikuambie, every test for testimony. Kuna watu ambao wanapenda kuwa na testimony lakini hawataki testi. Lakini lazima ujue from test to testimony, kwenda kwenye viwango vyako. Mariamu alipita wakati mgumu. Kwanza, Torati ya Musa inaelekeza binti yoyote akipata mimba akiwa nyumbani apigwe kwa mawe mpaka afe. Alafu wazazi wake ambao walishapokea na mahari wanamuona Mariamu ni mjamzito na wanamuuliza Mariamu, ujauzito huu ni wa nani? Mimba hii ni ya nani? Alafu Mariamu anasema, siku moja nikiwa hapa mwenyewe, malaika alikuja akanijitambulisha kwangu, anaitwa Gabrieli, akaniambia nitachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu niambie, hivyo vitu ni mzazi yupi, ni mama yupi, ni baba yupi anayeweza kusikiliza sentensi kama hizo ukaelewa? Hata hivi leo kanisa ni miaka 2023 sasa limepita tangu Yesu amezaliwa, na tulikuwa hatujui Roho Mtakatifu. Watu walikuwa hawajui habari ya Roho Mtakatifu. Leo Roho Mtakatifu ni adhimisho la miaka 2023. Lakini mtoto wako wa form 6, mtoto wako wa form 4, mtoto wako wa university wa kike akaja kwa mchungaji Ana akamwambia mchungaji, nimekuja hapa kwa kweli mama umshukuru Mungu sana, nina mimba ya Roho Mtakatifu. Yaani ajue ataondoka anangeu. Nobody will understand. Hakuna mtu anayeweza kuelewa kile ambacho unazungumza. Sisi tulikwenda kwenye hilo kanisa linaloitwa Church of Announcement pale Nazareti, na tukaenda, lakini moja ya jambo ambalo tulipata nafasi ya kuomba tukiwa pale ilikuwa kwanza ni kuomba namna gani unaweza ukaintroduce new idea, ilivyo gharama kuweka mawazo mapya katika maisha ya watu. Na huyu binti ni namna gani aliweza kujitahidi kuleta mawazo mapya. Lakini kimsingi kulikuwa kuna mgogoro, family crisis. Na wakati mwingine ujue kwa hakika ya kwamba kila mgogoro ambao unatokea katika maisha yako, ujue umebeba kusudi la Mungu.
Every test for testimony. Yaani kila mgogoro ambao umebeba chochote katika maisha yako, unaona hapa napitia kwenye mgogoro, ujue umebeba kusudi la Mungu katika maisha yako. Sasa ni watu wachache ambao wanaweza wakajua na wakatembea kwenye hilo kusudi la Mungu. Walio wengi wanabaki kulaumu, na wengine sasa ndio wale wana mchungaji Isa ananiambia hawalii Kiswahili, wanalia Kiingereza. Why me, why me, why me? Yani hivyo. Yani why me? Kwa nini mimi yamenipata haya? Lakini kwa nini isiende kwa mtu mwingine? Ungetaka nani apatikane na hilo tatizo? Lakini Mariamu, Biblia inasema katika mapito ambaye amepita hakuna mtu anamuelewa. Hakuna shangazi, hakuna mjomba, hakuna baba, hakuna mama, hakuna familia, hakuna mchumba, hakuna boyfriend, hakuna Yusufu. Mwisho akaona isiwe tabu, akaenda kwa anti yake aliyekuwa anaitwa Elizabeth. Alipofika kwa Elizabeth, Roho Mtakatifu akashuhudia ndani ya Elizabeth kitoto kichanga kilichokuwa tumboni mwa Elizabeth, ambaye ni Yohana Mbatizaji, na ni roho ya Eliya, ni Eliya ndani ya tumbo la Elizabeth. Biblia inasema akasimama, kitoto kichanga kikaruka, na tangu hapo Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kumtabiria Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Na maneno yale yalipoingia katika kinywa cha Mariamu, Mariamu ambaye alikuja akiwa na sonona, akiwa na stress, akiwa amekata tamaa, akajazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kutabiri, akasema kila atakayeniona ataniita heri. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kila atakayeniona ataniita heri. Sasa mara nyingi, jana nilizungumza ya kwamba watu wengi hawajui hata mara moja kujiona kwamba wanaweza. Walio wengi wanajiona kwamba ni dhaifu na wanyonge. Lakini asubuhi ya leo, kitu cha kwanza katika mapito yoyote ambayo unapitia na katika situations ambazo umepitia, ili urudi kwenye kusudi ambalo Mungu amekutengeneza, pamoja na majeraha mengi ambayo umewahi kukutana nayo kwenye maisha yako, pamoja na watu waliokuumiza pengine, lakini jambo la kwanza kabisa, jitakie heri. Bwana asifiwe. Jitakie heri. Na mimi nakuomba ujifundishe hata kuamka asubuhi. Kitu cha kwanza kabla hujakutana na mtu akakusalimia si shikamoo marahaba, ukiamka tu alfajiri, Mungu amekuamsha saa hiyo asubuhi, jitakie heri, jibariki, jitakie heri, jisemee kabisa, kila atakayeniona ataniita mbarikiwa. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Jitakie heri, sio unajiita panzi, eh? Wale watu wa jana eti wameenda kupeleleza nchi, wanaume watu wazima wanajiona mapanzi, wakakuona mandi mapanzi, eh? Grace, yani wanajiona hawana maana. Oh my God. Asubuhi ukiamka, jitakie heri. Usijione panzi, usijione mtu asiyekuwa na maana, jitakie heri. Tena Mariamu akasema kila atakayeniona ataniita heri. Na kwa kweli mpaka kesho Wakatoliki wote duniani wana salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kila atakayemuona atamuita heri. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninataka kabisa ujitakie heri. Umeshafika mahali na pengine ulikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanajiona pazi, watu ambao wanajinung'unikia, wanajiona hawafai, wanajichukia. Umeshafika mahali unaona kwamba umekosea mno na umeshajikosesha na umeshaona kwamba katika jamii haufai. Tangu leo badilisha huo mtazamo, anza kujitakia heri kabisa. Jitakie heri kabla watu hawajakutakia heri ya Christmas ya mwaka huu. Jitakie heri ya Christmas mwenyewe, hata kama hawajajitokeza kunitakia heri, mimi najitakia Merry Christmas for me. Hebu kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Merry Christmas. Yes. Na Mariamu akasema kila mtu atakayeniona ataniita heri. Haijalishi maneno ya watu ambayo walikuwa wamesema juu ya Mariamu. Haijalishi ya kwamba Yusufu haongei naye, ya kwamba ame left, ame mute, ame block, whatever the case. Lakini Mariamu anasema kila atakayeniona Ataniita heri na mbarikiwa. Mabibi na mabwana, kujilaumu sana kisaikolojia, baadhi ya wataalamu wa psychology wanasema kuna baadhi pia ya element za kuzaliwa, ni kama aina ya genes fulani ambazo kuna watu waliozaliwa kwenye ukoo au kwenye familia ya kujilaumu. Yaani kuanzia babu, kuanzia bibi, kuanzia baba, kuanzia mama na mtoto, ni watu wa familia ya kujilaumu. Wanatembea kwenye sonona muda mrefu, wanajiona kama ni wenye hatia juu ya uso wa nchi. Lakini pia hata kama ulipita kwenye majaribu ya namna gani, lazima ujue Mariamu anatangaza kabisa from test to testimony, kutoka kwenye hilo jaribu au mahali ambako alikuwa anaona kwamba watu hawamuelewi na amepita kwenye magumu, lakini anatabiri mahali ambako anaenda penye kusudi la tofauti. Unaweza kurudi tena, ndio maana yangu kuzungumza from test to testimony. Unaweza kurudi tena kwenye kusudi la kuwepo katika maisha ya kwako. Biblia inasema, nimesoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, Mungu alipomwambia Eliya, rudi nenda Dameski, kampake mafuta Hazaeli awe mfalme wa Sham, Yehu awe mfalme wa Israeli na Elisha awe nabii mahali pako. Akarudi akaenda akampaka mafuta Elisha akawa nabii mahali pake. Akaenda akamtoa Elisha akatembea pamoja naye. Na Biblia inasema muda si muda, muda wa kuishi kwa Eliya wa kuwepo duniani ulipoisha, badala ya kufa, badala ya yeye alipokuwa amejiombea kufa, Biblia inasema Mungu akampa neema ya kujua kwa hakika ya kwamba ananyakuliwa, anaondoka kwenye stress, anaondoka pale alipokuwa ame lose confidence, alikokuwa amepoteza malengo na mwelekeo, mahali ambako alikuwa amekosa sense of purpose. Kwa hiyo mtu aliyekosa sense of purpose anaweza kuwa recovered, anaweza kurecover, anaweza kurudi. Unaweza kurudi kwenye kusudi lako, haijalishi ulishatoka nje ya kusudi kwa kiasi gani. Na Eliya ni miongoni mwa watu waliokuwa wametoka kwenye kusudi kwa kiwango cha 100%. Anajilaza chini, anajiombea kufa wakati hapaswi kufa. Biblia inasema Mungu akamwambia, rudi uondoke katika hicho kifungo cha mauti ulichojifunga na uende na ukawapake mafuta watu hawa, na baadaye kazi yako itakuwa imekamilika. Biblia ninayosoma inaniambia ndipo akaenda pamoja na Elisha, na alipokuwa njiani akalitoa vazi lake akapiga maji ya mto Jordan, maji yakagawanyika, wakavuka na Eliya na Elisha, wakaendelea mbele. Walipokuwa wanaendelea mbele, Eliya akamwambia Elisha, omba lolote utakalo kwangu utendewe. Huyu mtu amerecover sense of purpose, ile kusudi la kuwepo kwake limerudi. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu watu waliokuwa wamepoteza kusudi la kuwepo, Mungu awarudishie tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, alafu ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Unaweza kurudi kwenye kusudi la wewe kuwepo. Na from test to testimony, Eliya akanyakuliwa na magari ya moto. Biblia inasema mara magari ya moto yakaja yakamtenga Eliya na Elisha, na akanyakuliwa. Wakati ananyakuliwa, vazi la Eliya likamwangukia Elisha, na hiyo ndio anointing aliyokuwa nayo Elisha. Akarudi akakutana na maji mengi ya mto wa Jordan. Muujiza wa kwanza, Elisha akachukua tena lile vazi akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Akapiga maji, na Biblia inasema mto ukogawanyika. Elisha akaamini, sasa ninatembea na kaupako. Haleluya. Yaani kuna kaupako ambako ninatembea nako, ambako kako kwenye vazi la Eliya. Mabibi na mabwana, huyu mtu anayeitwa Eliya alirecover. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, nenda kwenye kiwango cha kwako. Oh my God, oh my God, oh my God. Hayo makofi hayatoshi, mpigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Asubuhi ya leo ninakutakia baraka za Bwana. Mungu akupeleke kwenye kiwango chako kwa jina la Yesu, kwenye kiwango cha huduma, kwenye kiwango cha maombi, kwenye kiwango cha karama na kipawa, kwenye kiwango cha fedha na uchumi.
Kwenye kiwango cha biashara. Hata kama ulikuwa umesha lose sense of purpose, ninakutuma kutoka kwenye madhabahu hii, nenda kwenye kiwango chako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nenda kwenye kiwango chako. Oh my God, haijalishi watu walikusemaje, nenda kwenye kiwango chako. Ninajua kuna kiwango ambacho Mungu amekusudia uende. Ikiwa Elia alienda kwenye kiwango chake na akafika kwenye kiwango cha kunyakuliwa, oh my God, ninatangaza hivi leo na uende kwenye kiwango chako. Wako wapi washindi hapa wanaosema amina, wanaosema ninaenda kwenye kiwango changu? Oh, ningeona washindi wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Asubuhi ya leo Mungu akupandishe uende kwenye viwango vyako. Oh my God, ninakutangazia a very speedy recovery from test to testimony. Ayayayayaya. A very speedy recovery. Wako hapo watu wanaonielewa hapa, wanaosema mchungaji, ninapokea. I wish you a very speedy recovery from test to testimony. Piga vigelegele Yesu asikie. Piga tena makofi ya shangwe. Hayayayayayaya. Nisaidie kuaga watu wawili watatu ulionao, hata kama hawaelewi Kizungu, sema nao hivyo hivyo. From test to testimony. From test to testimony. Oh my God. Hiyo biashara, from test to testimony. Oh my God. Hiyo karama na kipawa, from test to testimony. Hiyo nafasi yako ulionayo kazini, from test to testimony. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ukiniona asubuhi ya leo nikihubiri, this year from test, from test. Si mnajua mambo ya Februari na Machi? From test, from test. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Promotion in the fire. Yaani Mungu aliwapandisha wale vijana wanne wa Babiloni walipotupwa kwenye tanuru ya moto. Test for testimony. Na mimi nataka nikuambie, nenda kwenye viwango vyako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliokuwa wamekuona hufai wa kazi gani, acha wakuone ukienda kwenye viwango vyako. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema mchungaji, naenda kwenye viwango vyangu asubuhi ya leo? Kiwango cha kuimba, kiwango cha neema. Praise team, lazima muende kwenye kiwango chenu. Tunapozungumza tarehe 1 Disemba, from test. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena, hayo makofi hayatoshi. Piga, piga, piga. Haleluya. Hautabakia kwenye sonona. Hautabakia kama mtu ambaye umeshindwa. Hautabakia kwenye aibu. Biblia inasema hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Na mimi nataka nikuambie hivi leo, you will never be the same again in the name of Jesus. From test, from test. Hayo makofi hayatoshi, piga tena vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Uketi. Nataka kumaliza hivi. Kuna mama mmoja rafiki yangu, ni mheshimiwa mkubwa sana, mteuzi wa rais katika nchi mojawapo ya hizi nchi za East Africa. Ni mheshimiwa jaji. Hapa katikati aka lose sense of purpose kabisa, na ilikuwa inachangia na ushirikina, karogwa. Akawa ni mtu ameshaandika mirathi, yeye ni mwanasheria, andika mirathi zake zote, kila kitu, na anasikia roho inamsukuma, pigie mheshimiwa rais, mwambie unamshukuru kwa uteuzi wa yeye kwa amekuteua kuwa jaji, lakini achana na hiyo nafasi kwa sababu unakufa. Kwa hiyo all the way wakasafiri, all the way Wakanitafuta. Na nilipowapata kwa simu, nikamsikiliza yeye na mume wake, na namna ambavyo yule dada yuko kwenye death, yani half death. Namwambia nini? Ananiambia nime lose interest, yani sioni maana ya kuishi, yani hakuna kitu kinanifurahisha tena. Nini? Ananiambia nilikuwa tu ofisini na nikaona kama mkono unatokea dirishani ukanigusa kichwani. Tangu hapo mpaka leo mimi naona kaburi langu, naona nikizikwa, yani sioni tena kuishi hapa duniani. Sasa nikamwambia unataka kuresign position, umwambie president kwamba umerogwa. Unajua kuna vitu vingine vya ajabu duniani. Anasema nimechoka mchungaji, yani huwezi kuamini maisha yangu mimi nafikiri yaishia hapa. Na yuko radhi kufa, amesharidhika. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Tukaomba kwa ajili yake, tukaomba sana, tukampangia vipindi vya kuja kwenye maombi, kawa anakuja kwenye maombi. Wakati mwingine nikamuunganisha na ndugu zetu wa WPO. Kwa hiyo pia WPO akawa anaomba pamoja naye mfululizo, wanaomba pamoja naye, na namuhimiza, namwambia nenda ofisini. Alikaa miezi mitatu hawezi kwenda huko ofisini, hana mpango, yani hana mpango, hata hataki kusikia habari ya ofisi. Anaweza kafanya kazi huku, kaenda mahakamani hivyo, lakini ofisini kwake ni kama alikuwa hataki kwenda kabisa. Palikuwa pana nguvu za kichawi na za kipepo. Lakini tukaomba naye sana, lakini kwa neema ya Mungu akarecover. Na moja ya mambo ambayo nilimwambia, ambayo nakumbuka yalimsaidia sana, nilimwambia kila asubuhi ukiamka jitakie heri, alafu sema sintakufa bali nitaishi. Kwa hiyo ikawa kama ni kliniki. Sasa mimi kwangu ulikuwa ni mshtuko mkubwa, kwa sababu kwa position aliyokuwa nayo sikuamini kwamba anaweza akakata tamaa kiasi hicho. Lakini kimsingi akaniambia mimi nime lose sense of purpose. Na unajua juzi nilivyoanza kufundisha hii sense of purpose, akanijia inbox akaniambia, mchungaji, sasa ndio nimeelewa kwamba mimi nili lose the sense of purpose. Nilikuwa naumwa ugonjwa ambao siuelewi. Yaani kila kitu kwangu hakifai, hakiendi, sijisikii kufanya chochote, najiona nimefika mwisho. Lakini sasa ulipoanza kufundisha this week ndio nagundua kwamba mimi nilikuwa mgonjwa wa sense of purpose. Lakini kimsingi ninachozungumza hapa ni kwamba baadaye mheshimiwa jaji, Mungu alimuinua akapona kuliko alivyokuwa. Yaani amerudi kazini kuliko alivyokuwa pale kwanza. Oh my God. Na akapandishwa cheo, yani hivi ninavyoongea ameondoka kwenye level fulani ya majaji na amepandishwa mara mbili mara tatu ya level, na heshima yake imepanda kwa kiwango cha hali ya juu sana. Wale waliomtupia maroho ya kuondoa sense of purpose kwenye maisha yake wanashangaa leo amekuwa bosi wao. Oh my God, oh my God, oh my God. From test to testimony. Na leo ana ushuhuda. Mungu amemuinua kutoka mahali alipokuwa mpaka mahali pengine. Ninakubariki asubuhi ya leo. From test to testimony. Mungu akupandishe viwango vingine. Mungu alete a very speedy recovery. Ukarecover katika kila kitu. Washindi wangesema amina, na wanaompenda Mungu wangemshangilia na wangesimama mbele za Bwana kwa ushuhuda. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Oh my God, oh my God, oh my God. Hebu nisaidie kuaga watu wawili watatu. Waambie narudi kwenye kusudi. Mwambie narudi kwenye kusudi. Ndio, narudi kwenye kusudi. Hata kama aliyeniroga amekufa kabla hajanifungua, asubuhi ya leo ninatangaza katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, narudi kwenye kusudi kwa jina la Yesu. Narudi kwenye kusudi, kusudi la mimi kuwepo. Narudi kwenye kusudi la kuwepo. Wako wapi washindi wanaosema tunarudi kwenye kusudi la kuwepo this morning? Halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Hallelujah. My time is over. Nataka uchukue diary yako this morning. Tafadhali chukua diary yako from test to testimony. Mwakani ni testimony. Lazima tuwe na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaosema utakuwa na ushuhuda hapa? Inua tu diary yako namna ipunga hivi.